Mambo vipi wazee?
Mambo salama kabisa.
Leo unawezekana ukasema mmeibuka kwa furaha.
Matokeo leo ndo hii ni kodi ya mechi inayofuata.
Leo no?
Hii ni kodi ya mechi inayofuata. Tulikuwa tunafanyia mazoezi kwa ajili ya mechi inayokuja. Tumeshapata pa kuanzia. Nadhani mechi inayofuata pa tutaendelea pale tulipoishia leo.
Michezo iliyomalizika ilikuwa ni ushindi wa goli 1-1. Sasa hivi mmeibuka na ushindi wa magoli 4. Inawezekana ikawa tayari salamu kama unavyotanguliza kusema.
Hiyo wewe pigia mstari kwa sababu nadhani mnafahamu hata Yanga ya msimu uliopita kuna mechi karibia 11 tulishinda magoli wastani na goli moja, 1-0 hadi 2-1, lakini wastani na goli moja mechi 11, lakini Yanga tukachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga hiyo tukachukua ubingwa wa FA, Yanga hiyo tukatoa mfungaji bora, tukatoa mchezaji bora, pia tukatoa golikipa bora na tukatoa pia kocha bora kwenye Yanga hii. Sasa kutokana na zile goli moja moja ambazo wengi walikuwa wanazungumza, sisi tulikuwa tunasubiria kwa sababu tuna shughuli maalum mechi inayofuata baada ya hii. Leo tunaanza ni kodi imekuja, mechi ijayo tunakuja kuendeleza pale tulipoishia leo.
Matokeo kama haya yanawapa nguvu kiasi gani nyie kama mashabiki wa Young Africans? Maana yake mmeshinda 1-1, leo mmeshinda goli 4.
Sisi sasa hivi unajua tunapozungumzia Yanga sasa hivi, Yanga sasa hivi usifananishe na timu za hapa Tanzania za kusema kushindana nao. Yanga tunapohitaji matokeo lazima tupate. Kikubwa mwalimu anaangalia pointi tatu na tulikuwa tunazipata, lakini kwa sasa hivi tuna focus zaidi kwenye mechi za klabu bingwa. Kule ndo ambako tunapambana ili tuweze kuleta kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza hapa ndani ya ardhi ya Tanzania. Mechi ijayo tunacheza na mtani wetu, ambapo hiyo mechi leo tumeweka kama kodi tu. Nadhani mnakumbuka mechi iliyopita msimu ulioisha.
Daudi,
Naam.
unakosea unaposema mtani wetu. Tunacheza na mai wetu.
Mayo wetu tunajua tunataka tupididi safari ile.
Mfanyaje?
Nataka?
Safari tunataka kupididi. Yaani sisi Yanga safari tunataka kupididi. Tunaenda kumpididi mtu mechi inayofuata ya tarehe 19.
Ya tarehe 19.
Lakini
Wenyewe wanajua Ateba ni mchezaji wa sasa yule Ateba
kocha Pamba Jiji anasema mmewafunga 7 kwa pungufu.
apungufu tegemea hata wao
Kwa pungufu. Ndio maana mmewafunga magoli mengi kocha wa Pamba
Hebu
unasikia, sio huyo
Jiji.
arudie hilo swali kwanza.
tu. Huyo anayesema hivyo yeye ni nadhani ni shabiki wa upande wa pili. Muulize yeye wakati umemfunga alikuwa pungufu.
Kocha wa Pamba.
Hana cha kujitetea.
Watu wanasema mmekutana na Pamba ambayo mchekea
Mwenyewe umeona mpira, tumecheza mpira mkubwa.
Wewe ukitaka kujua Pamba, ukitaka kujua Pamba ni mchekea au ni bora au sio bora, waulize Azam FC hapa.
kama mtelezo hivi.
Azam walidraw hapa hapa.
Na uwizi ukafanyika. Lakini niwaambie tunahakikisha hii Yanga kwa kuilinganisha na vilabu vingine vya Tanzania hapa ni kukosea heshima mpira wa miguu. Lakini yote kwa yote tumepata ushindi wa goli 4. Mwisho wa siku tuna focus na kile kinachofuata, kwa sababu Yanga wana tabia moja, wakikufunga 3 mechi ijayo na kufunga 4, wakikufunga 4 mechi ijayo na kufunga 5. Kwa hiyo hiyo kodi ambayo ipo hapa, Simba waendelee kuandaa jinsi ya kupunguza magoli.
Leo Gamondi alikuwa bora sehemu gani? Maanake ukiangalia mechi zilizopita kama ameingia kwenye mfumo hivyo, baadhi ya makocha anapata goli 1-1, ile leo kapata goli 4. Alikuwa bora sehemu gani ya kiwanja?
Gamondi ni bora mechi zote, sana sana ni football ina siri nyingi sana, kwa sababu leo msimu uliopita tumepata ushindi kila timu goli 5-5, 4, 3. Kwa hiyo of course unapomtangazia labda tufanye kama KMC unamwambia na kufunga 6 na kufunga, lazima na waje wapambane. Ni watu wa kiume kama sisi, tunacheza wachezaji 11 kama sisi, lakini mwisho wa siku sisi shida yetu ni pointi 3 tu. Kwa ligi inavyoenda sasa hivi nimeona kuna baadhi ya vilabu vinapatwa patwa, umeshanielewa? Lakini mwisho wa siku tuwaombe tu tuendelee, mwisho wa siku Yanga anakwenda kutangazwa bingwa.
Lakini kocha wenu pia leo ameonekana kufanya mabadiliko karibia kila eneo ukimwacha Sure Boy. Inawezekana mazo?
Si mazoezi. Mazoezi kuelekea mechi inayokuja. Tumekwambia tunataka kupididi.
Sio kwamba labda kuna sehemu ambayo ameona kuna kitu anakitafuta ambacho nyinyi mmekiona ambao mlikuwa mnaangalia kutoka nje.
Ni tunakitafuta kwa ajili kuna vivulana vinaongeaongea sana, sasa tunataka tupididi tarehe 19 mechi ijayo.
Na
Tujaze hapo kwenye performance ya Sure Boy leo kapata nafasi kaonesha.
Babu Kaju
Babu Kajo nadhani kila mtu anajua uwezo wa Babu Kajo. Ni kiungo ambaye Tanzania Taifa Stars anategemewa kwenye klabu yetu ya Yanga.
Na Azam walipigana kumbakisha.
Na Azam pia, na Azam walipambana kumbakisha akashindwa. Simba wamepambana kumsajili msimu ulioisha pale katikati pale wakati mkataba wake unamalizikia kufika ukingoni, wakashindwa akabaki Jangwani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunapozungumzia Abubakar Sure Boy Babu Kajo, hamna mwenyewe anakuambia hakuna kudevela, ni bonge la mchezaji ambaye ni tegemezi katika nchi yetu.
Timu nyingi zinaonekana sana kuwakamia. Hii inasadifu ubora wa Young Africans kiwanjani.
Ya, sio hapa tu, hata Afrika kule Mamelodi uliona walikamia. Kwa hiyo sisi tunachokienjoy ni kwamba tunapopita uwanjani tunapata matokeo, tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna mtu ambaye anampikia Mungu chai useme leo atampa matokeo au kesho atampa matokeo.
kwa wanakuaje?
Kuna timu zingine zinatafuta kutafuta ushindi wa Young Africa wanakosa, lakini sisi tunashukuru Mungu timu yetu ina performance vizuri na of course.
Lakini Daudi tayari mna surprise ya mtani wenu kwenye game ijayo. Yaani mmeshamkadiria mangapi safari hii?
Asipopigwa wiki naacha kuendesha mabasi.
Asipopigwa?
Asipopigwa wiki naacha kuendesha mabasi.
Kuna Ateba pale.
Ateba atacheza kwenye, yani atapita wapi?
Ateba kwa Yanga hii anacheza fullback wa kulia brother. Vipi bwana wewe?
Spider na sisi tunataka tena wakae magolikipa wawili. Yaani kama angeruhusu bodi ya ligi pale golini wakae magolikipa wawili. Akawe golikipa wao na mwingine yote ambaye anamtaka wao.
Ushaye kumgugo Spider
Kwa hiyo hakuna wiki
Hakuna wiki.
goli la Max lile.
Mimi nakwambia.
kabisa.
Kabisa, nakwambia nina uhakika.
Anafahamu, anamjua Max. Yeah.
Hatutavua viatu siku hiyo.
Hakuna cha kuvua viatu. Yaani wale hata kama na risasi kwa sababu ndio refa wao anayopunguzaga magoli. Umeelewa? Nimeona ni mtaji japo mwanangu. Unaona? Hata kama akichezesha risasi ambaye ni bingwa kwa kupunguza magoli kwa beba makolo. Hata kama akichezesha huyo wiki safari na wausi.
Safu ya ushambuliaji inaonekana kuwa butu sana mpaka Ibrahim Bacca anafunga. Unazungumziaje performance ya Baleke na Prince Mpumelelo Dube ambao ameonekana kutokuwa kwenye performance hii?
Dube
Yaani sheria ya mpira wa miguu brother, shabiki ndo anaruhusiwa tu kwenda kufunga, lakini mchezaji goalkeeper anaruhusiwa kwenda kupanda kufunga.
yeyote anafunga.
Sawa?
Hata penalty ilibidi apige yeye.
Lakini penalti aliitaka pia.
Ndio maana.
Ni sawa, si mtoto kauta, mtoto kauta mechi inayokuja.
Ah? Shukrani bwana.
Asante.